Vijana wa wenzake wa shule wakakuja wakanipata pale kazini na wakaniambia yeye Mwangi ako hospitali, na baada ya kuwauliza ni nini baya hawakuweza kuongea mpaka vile mimi nilishughulikia vile watafika hospitali. Wakafika hospitali, tukafika hospitali tukakuta kweli Mwangi ako kwa hali ile haiwezi furahisha. Baadaye vijana tukiwa hospitali nilijaribu kuwahoji na wakaniambia walikuwa wanacheza pool, na baada ya kucheza wakati walikuwa wanacheza pool, kuna huyo askari yule kama vile nimesema alikuwa anaitwa Omosh, akakuja na akawaambia wape pesa na akasema atapiga mtu risasi. Na baada ya hapo ndio alifyetua risasi mbili na moja ilipata Mwangi. Kulingana na vile postmortem inasema alipigiwa karibu, yani close range, na hiyo tuseme ndio imechukua uhai wake.
Na tumekuwa tena leo kwa hapa kumfanyia postmortem, sababu sisi ndio tulileta hapa jana usiku. Na kwa ukweli inaonekana ni risasi, na kunasemekana ni askari alimpiga risasi. Sasa shida ile tuko naye ni kuuliza, kweli mtu hana kitu kwa mikono ya kupigana au ya kufanya mambo mabaya, au saa ingine mtu hafanyi uhalifu, kweli kabisa inafaa askari ampige risasi? Tena askari kutembea na risasi kwake kwa boma, anaishi naye, kwani imebadilika sheria ya serikali? So askari hatakiwi kwenda naye nyumbani kwake na bunduki? Na halafu tena anatisha na watu wanawaambia nitawapiga risasi na anawapiga.